أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يقول المولى سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hawe wao ndio viumbe bora. Aya hii takatifu iliposhuka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alielekeza na akamnyoshea kidole, na baadhi ya riwaya akamkamata bega Ali akasema, anta wa shi'atuka lahumul faizuna yawmal qiyama, hao viumbe bora ni wewe na shia wako. Mtume akatumia hili neno shia, shi'atuka, shia wako, wewe na shia wako ndio watu mtakao faulu siku ya Kiyama. Ikashuka aya hii ndiyo isoma. Kwa hivyo aya hii na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni ishara ya kwamba kitu kinachoitwa Shia au Ushia ni jambo lililosemwa, ni jambo lililokuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na ni ishara ya kwamba Ushia haukuanzishwa na mtu mwingine yoyote bali ni Mtume mwenyewe. Kikao chetu hiki ambacho tumekipa jina la Huu Ndio Ushia, kikao chetu cha nne, ukijaribu kuuangalia Ushia ambao ulizungumzwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wakati wake, utapata kwamba kilichofanyika wakati wa Mtume ni kujaribu kulitamka hili neno na kujaribu vile vile kuzungumza mitazamo inayokwenda sambamba na hicho kitu kinachoitwa Ushia. Na ndiyo maana utapata kwamba pamoja na kusemwa hilo neno, alafu yamekuja marhala au imekuja steji ya kuanza kuweka misingi ya Ushia ambayo ni imama, ni usimamizi baada ya Mtume. Nani msimamizi? Nani wa kuisimamia dini baada ya Mtume? Ilipokuja mwanzo mwanzo au katikati mwa karne ya kwanza na mwishoni mwishoni mwa karne ya kwanza, kipindi karne ya kwanza ya Hijra mpaka mwanzoni mwanzoni mwa karne ya pili, kipindi hiki ambacho al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Baqir walipata nafasi ya kuizungumza fikra ya ushia na kuuzungumza ushia, utapata ya kwamba katika kipindi chao kuna mambo muhimu na makubwa yaliyofanyika kuhusiana na kuubainisha ushia. Moja lilikuwa ni jambo la imama na usimamizi na utawala, wakaanza kulizungumza waziwazi, wakaanza kuliwekea misingi, wakaanza kulitamka hadharani, na idadi ya hao viongozi walioachwa ni Mtume. Lakini nukta nyingine muhimu vile vile ni al-ihtijajatu al-aqaidiyya wal-munadharatu al-kalamiyya. Jambo jingine muhimu kwenye kipindi hiki cha al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, tunaona kwamba ushia ulichukua picha nyingine. Picha gani? Picha ya maimamu hawa kuwalea watu, kazi yao ni kutetea ukhalifa na uimamu na usimamizi wa dini baada ya Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala. Kwenye kipindi hicho Sheikh Samfyomi wakalelewa watu ambao ni gurupu special hili la kupambana katika mambo ya imama na katika mambo ya khilafa. Nitataja mtu mmoja kipindi hicho, bwana mmoja akijulikana kwa jina la Hisham ibn al-Hakam. Hisham ibn al-Hakam alikuwa ni specialist huyu wa kufanya midahalo kuzungumzia jambo la imama na jambo la khilafa baada ya Mtume. Ukijaribu kusoma vitabu vya rijalul hadith kama vile kitabu kinachoitwa Faharast cha Ibn Nadim, bwana huyu anasemaje? Anamuelezea Hisham, anasema Hisham ibn al-Hakam min mutakallimi Shia almutamayizina biquwwati albadihati walhujjati. Anasema Hisham ibn al-Hakam ni katika watu wa ilmu al-kalam, ni katika mutakallimina wa mashia, katika mtu aliyebobea kwenye mambo ya hiwari na mjadala wa mashia. Anasema huyu Hisham alikuwa ana akili nyepesi na ya haraka kabisa kutamka mambo. Kana munadhiran hadhiqa, alikuwa ni mtu akifanya mjadala mjanja kwenye mdahalo. Wa muhawiran jari'an wa mudafi'an saliban an aqidati al-imam, na alikuwa akiitetea kwa nguvu itikadi ya imam. Kwa hiyo unapata Sheikh Samfyomi kipindi hiki cha katikati au mwishoni mwishoni mwa karne ya kwanza ya Hijiria mpaka kufikia mwanzo wa karne ya pili, moja ya mambo yaliyojitokeza kwenye ushia ni kupatikana watu kama hawa ambao wanatetea fikra ya imama na fikra ya ukhalifa baada ya mtume ni nani. Nakumbuka ziko riwayat zinazowasifu watu kama hawa akina Hisham. Nitataja riwaya moja ya al-Imam Sadiq alayhi salam akimsifu Hisham, anasema Mtume Imam Sadiq anasema, ya Hisham la zilta muayyadan bi ruhi al-Quds. Hisham, wewe mpaka sasa nakuona bado ni muayyadan bi ruhi al-Quds. Wewe ruhul Quds Jibril Roho wa Mungu anakupa nguvu wewe, haufanyi kazi yako ya kawaida wewe. Siku moja Hishamu anakuja kwenye majlisi ambayo alimamu Sadiq alayhi salam yupo, akasemaje? Hadha nasiruna biqalbihi wa lisanihi, huyu ndiyo mtu anayetunusuru sisi kwa moyo wake na kwa ulimi wake. Almunadhara baina Hisham bin al-Hakam wa zaim al-Mu'tazila. Tunapofungua vitabu sasa vya historia tunapata midahalo mizito mizito iliyokuwa ikifanywa ni watu hao waliotengenezwa kutetea fikra ya imama, kutetea fikra ya utawala na usimamizi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sheikh, unaweza ukarudi kwenye kitabu kizuri kabisa kinachoitwa Kitabul Ihtijaj. Amekiandika mmoja katika maulama wa Kishia aliyeishi karne ya 6 kwa jina la At-Tabarsi. Bwana huyu At-Tabarsi huyu ameweka midahalo iliyokuwa ikipita kati ya Hisham ibn al-Hakam na baadhi ya viongozi wa madhehebu nyingine kuhusiana na jambo la imama, kuhusiana na jambo la khilafa. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu muhimu ni alkitabatu haula mas'alati al-imama. Vile vile katika kazi iliyofanyika kwenye karne hii ni fikra za imama na utawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwamba ni maimamu 12. Vile vile kulipatikana fikra kitabat haula mas'alati al-imama. Walianza watu kuanza kuandika, watu wakaandika vitabu kuhusiana na jambo la imama na jambo la khilafa. Watu wakaandika vitabu, watu wakaandika muallafat, vitabu vikatungwa vikaandikwa kuhusu jambo la imama na jambo la khilafa. Katika walioandika kipindi hicho vitabu kuhusiana na jambo la imama, napenda nimtaje bwana mmoja anayeitwa Abu Jaafar au Muhammad ibn Ali al-Kufi. Bwana huyu alikuwa na laqab akiitwa Mu'minu Taq. Huyu alikuwa ni katika maswahaba wa al-Imam Sadiq alayhi salam. Huyu aliandika kitabu akakiita Kitabul al-Imama, kitabu maalumu hasa alichokiita Kitabu al-Imama, Mu'minu Taq. Mtu mwingine aliandika kipindi cha al-Imam Sadiq ni bwana mmoja anaitwa Al-Khalil ibn Ahmad An-Nahwi Al-Arudhi. Huyu aliyeianzisha fani ya Arudhi, huyu Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi. Bwana huyu ni Shi'atu Ali. Bwana huyu ni katika wafuasi masahaba wa al-Imam Sadiq alayhi salam. Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi Al-Arudhi aliandika kitabu huyu akakiita vile vile Kitabu al-Imama. Si yeye tu, Hisham mwenyewe tuliyemsema aliyefariki mwaka wa 179, ambaye ni katika maswahaba wa Imam Sadiq alayhi salam, na yeye aliandika kitabu akakiita Kitabu al-Imama. Kwa hivyo utapata ya kwamba ushia hapa ulianza kuchukua mwelekeo mwingine kabisa tofauti wa uwazi na ubainishaji na uandishi. Watu wakaandika, watu wakafanya kama nilivyozungumza. Lakini jambo jingine muhimu ambalo limefanyika kipindi cha maimamu wawili hawa ni alfiqhu walhadith. Tawafarat almarhalatu athalitha ala majmu'ati awamilin sahamat fi intishari ulumi ali Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad
Si mambo ya uandishi tu wa vitabu kuhusiana na imama, bali kipindi cha al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Baqir vile vile kuna mambo muhimu maimamu walioyafanya, nayo ni mambo ya kuwasomesha watu. Maimamu hawa ambao waliishi kwa muda mrefu mwisho mwisho wa kipindi cha utawala wa Bani Umayya na mwanzo mwanzo wa serikali ya Bani al-Abbas, ambacho ni kipindi kuanzia mwaka wa 95 wa Hijiria mpaka mwaka wa 170, ambacho kipindi hiki wameishi maimamu watatu: al-Imamu al-Baqir, al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Kadhim. Kipindi hiki harakati za ilmu, ilmu al-fiqhi, ilmu al-hadithi zilikuwa ni haraka kubwa. Haraka za kuandika za taalifat zilichukua mtazamo mkubwa wa hali ya juu. Watu wakakusanyika chini ya maimamu hawa wakasoma. Napenda nitaje maneno hapa ya mmoja katika mashekhe wakubwa anaelezea kipindi hicho, harakati za ilmu na ushia vipi zilikuwa. Napenda nzungumze hapa, nitaje maneno ya Sheikhul Mufid, mmoja katika mashekhe wakubwa. Sheikh al-Mufid anasema hivi: fa inna ashab al-hadithi qad jama'u asmaa ar-ruwati anhu alayhi salam min athiqati ala ikhtilafihim fi al-ara'i wal maqalat fakanu 4000 rajul. La ilaha illa Allah. Kalia viroto Sheikh Samfiumi hivyo kipindi hicho. Sheikh al-Mufidi anasema watu wa hadithi wamekusanya majina ya watu waliosoma na kupokea hadithi kwa maimamu hawa al-Imamu Sadiq, pamoja na tofauti zao za kimitazamo, kifiqhi na kiitikadi, wamekusanya majina yao wakapata ni watu 4000 rajul, watu 4000 waliohudhuria kwenye mimbar ya al-Imamu Sadiq alayhi salam, waliosoma pamoja na tofauti ya madhehebu zao. Huyu amesomea jiografia, huyu amesomea chemistry, huyu amesomea biology, huyu amesomea physics. Kwa hivyo ni karne ambayo ushia ulichukua mtazamo mwingine tofauti kabisa. Bali tunaporudi Sheikh Samfiumi tunapata ya kwamba maulama wakubwa wa kisunna wamesoma chini ya mimbar ya bwana huyu al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Baqir, hususan al-Imamu Sadiq. Kwa mfano nitataja haraka haraka. Wa kwanza ni Abu Hanifa, imamu wa madhhab ya Hanafi, aliyezaliwa mwaka wa 80 na kufariki mwaka wa 150. Bwana huyu ni katika watu waliopiga magoti wakapata faida kwa al-Imam Sadiq alayhi salam. Ibn Hajar kwenye kitabu chake kinachoitwa Sawa'iqul Muhriqa, Ibn Hajar al-Haytami ana maneno yake, anasema kuhusiana na al-Imam Sadiq alayhi salam. Anasemaje? Anasema warawa anhu al-a'immatul kibar, wamepokea hadithi kutoka kwa al-Imam Sadiq alayhi salam maimamu wakubwa kama vile nani? Ka Yahya ibn Sa'id, watu wazito hao katika fani ya hadithi, Sheikh Samfion, kama vile Yahya ibn Sa'id, kama vile Ibn Jurayj, katika maulama wa salafi hao, wa Malik, Imam Malik ibn Anas, wa Sufyani, yani Sufyanu Thauri, wa Abi Hanifa wa Shu'ba. Yote ni magurupu haya ya watu waliochukua ilmu kwa nani? Kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bali sasa nataka nijalizie maneno mazuri zaidi. Al-Imamu Shafi'i katika walimu wake wakubwa ni Imamu Malik ibn Anas, na Malik ibn Anas ni mwanafunzi wa al-Imamu Sadiq, kwa hiyo ni mjukuu wa elimu wa al-Imamu Sadiq. Al-Imam Ahmad ibn Hanbali, mwanzilishi wa madhhab ya Hanabila, amesoma, amepiga magoti kwa al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo al-Imam Ahmad bin Hanbali ni mjukuu, naye ni kitukuu, sio mjukuu huyu, ni kitukuu cha elimu cha al-Imam Sadiq alayhi salam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo kwa maneno haya Sheikh Samfiomi, hizi madhehebu nne mwalimu wao, fundi lao, shekhe lao ni imamu wa sita wa Mashia. Nataka nitumie lugha hii, ni imamu wa sita wa Mashia Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Al-usul al-mu'tamada fi al-hadith. Nukta nyingine muhimu ambayo napenda niishirie katika kipindi hichi, marhala hii, kipindi hiki alichoishi al-Imamu Sadiq, al-Imamu al-Baqir, al-Imamu al-Kadhim, miongoni mwa kazi nzito vile vile iliyofanyika kwenye kipindi hiki baada ya watu wengi hawakuwa wanahudhuria vikao vya al-Imamu Sadiq alayhi salam, wanahudhuria vikao vya al-Imamu al-Baqir, al-Imamu al-Kadhim. Bwana mmoja anaelezea, anasema kikao cha, anasema nimehudhuria darsa ya al-Imamu al-Kadhim, anasema nimepata gurupu la watu wake, kila mmoja ana mbao yake, kila anachokitamka Musa ibn Jaafar al-Kadhim mtu anakiandika. Watu hawapotezi muda. Zikaandikwa mbao, watu wakaandika madaftari anayoyasema Sadiq, anayoyasema Baqir, anayoyasema Kadhim, watu wakaandika. Napenda nisome tu ibara moja ya Al-Muhaqqiq al-Hilli kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Mu'tabar. Muhaqqiq al-Hilli kwenye kitabu Al-Mu'tabar ambacho amekinakili Agha Buzurg At-Tehrani kwenye kitabu chake kinaitwa Adh-Dhari'a, juzuu ya pili ukurasa 129, anasema hivi: kutibat min ajwibati masaili Jaafar bin Muhammad 400 musannaf li 400 musannif samuha usula. Habari nzito hii ya leo. La ilaha illa Allah. Al-Muhaqqiq al-Hilli rahimahullah anasema wanaume waliandika katika majibu na fatwa za al-Imam Sadiq 400 musannaf, vitabu, mbao, majalada, makaratasi, vitabu 400, 400 vya watu 400, watu 400 Kila mmoja alikuwa na kitabu chake alichokijaza fatwa, majibu, rai, fikra, mitazamo ya al-Imam Sadiq alayhi salam. 400 musannaf li 400 musannif, vitabu 400 vilivyoandikwa ni watunzi watu 400. Sasa angalia system ilivyokuwa nzuri hii ya kupendeza, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wake hawa maimamu akiwemo al-Imamu Ali, ambao ndio walirithi wakachukua yale ya Mtume wakayaandika. Kipindi cha al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Kadhim na imamu mwingine, watu wao nao wakawa wanaandika yale yale yaliyoandikwa ni Ali wakati wa Mtume, kwa sababu al-Imamu Sadiq fatwa zake hatoi mfukoni kwake, ni yale yale yaliyoyaandika Ali. Sasa ikaja nukta nyingine ya mwisho, mawsu'atul hadithi inda Shia. Sasa hawa walioandika vitabu hivi 400 waliziita ni usulu 400, yani asli 400. Sasa baada ya maimamu sasa imamu wa 12 al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad.
Baada ya kuingia katika ghaiba, kilichofanyika ni nini? Maulama sasa wakafanyaje? Wakazizunguka hizi mbao 400 hizi, wakaziandika kwenye vitabu vyao. Katika vitabu vilivyoandikwa, kitabu cha kwanza kikubwa ni kitabu kinachoitwa Al-Kafi alichokiandika Thiqatul Islam wal Muslimin Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub Al-Kulaini. Bwana huyu alifariki mwaka wa 329, akaandika kitabu kinaitwa Al-Kafi. Wewe mwenye Kafi, hizi hadithi hizi umezitoa wapi? Anasema nimezichukua kwenye zile mbao zile asli zile zilizoandikwa ni maswahaba wa imamu, mimi nikaja nika kwenye kitabu changu. Akaja mwingine anayeitwa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi, anayejulikana kwa jina la As-Saduq, akaandika kitabu kinaitwa Man la yahdhuruhu al-Faqih. Akaja mwingine tena Abu Jaafar Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi mwaka wa 460 mwaka wake kufariki, akaandika vitabu viwili, At-Tahdhib na Al-Istibsar. Kwa hivyo utapata ya kwamba hii ni kazi kubwa iliyofanyika vile vile baada tu ya kumalizika vikao vizito vya maimamu al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, ushia ukahafidhiwa, kwa ibara nyingine nzuri, Uislamu ukahafidhiwa kwa sistimu ile ile sahihi ya Mtume. Na vile vile nukta nyingine, i'dadul kawadiril muahila lihamli mas'uliyati almarhala. Kipindi kile cha al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Baqir, maimamu walitengeneza watu kama nilivyosema kwenye section tofauti, wakawa wana watu wao kwenye upande wa hadithi na fiqhi, kama vile mtu anaitwa Abanu ibn Taghliba, Abanu ibn Uthman, Abu Basir al-Asadi, Abu Hamza al-Thamali, Buraid al-Ajali na wengineo wengi. Upande wa ilmu al-kalam nimemtaja Hishamu kule, Hisham ibn al-Hakam, Himran ibn A'yun, Mu'min at-Taq Muhammad ibn Ali ibn Uthman ibn Nu'man, Al-Mufaddal ibn Umar. Katika fani tofauti walilelewa. Kwa hivyo naweza kusema kwa kumalizia kikao chetu ya kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ushia ulitajwa, Mtume akautaja yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Jina hili la ushia likawa lipo kwenye midomo ya watu, wakapatikana watu waliojulikana kama Shi'atu Ali. Wakati wa Mtume akabainisha Mtume na kuweka wazi taratibu halisi za nini? Taratibu halisi za huu ushia, ambalo ni jambo la imama na jambo la utawala. Alipokuja al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq wakapata nafasi, wakaiweka wazi misingi ya ushia na misingi ya Uislamu wa Mtume. Hawakutosheka na hilo tu, wakawatengeneza watu, wakapatikana watu walioandika maneno yao. Baada ya imamu wa 12 kuingia katika maficho makubwa, wakaja watu sasa wakafanyaje? Wakaja watu sasa wakawa wananakili yaliyoandikwa kwenye zile mbao kuyaweka kwenye vitabu vyao, ambavyo ndio vitabu leo hii tunavyovitumia katika mambo yetu ya ibada na katika mambo yetu ya itikadi. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kikao kijacho tutazungumzia magurupu ya hadithi za Mtume zinazozungumzia jambo la imama na utawala na usimamizi, na wapi pa kurejea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuondoka duniani. Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.